Haleluya. Moyo wangu umejaa kweli. Haleluya. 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 Nasi tujue, naam, tutaendelea kumjua Bwana kutokea kwake na yakini hiyo sasa. Na hiyo siku baada ya siku mbili atafufua, atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Siku ya kwanza revival, haleluya. Siku ya pili revival. Maana siku ya kwanza tunatoka katika utumwa, tunatoka katika kufungwa majeraha, tunaingia katika uamsho baada ya wale tu ambao wamekubali kujiandaa kwa kuyatengeneza maisha yao ili kukabili sasa ule uamsho unaokuja. Maana uamsho utakuja kwa kasi isiyo kawaida. Lazima uvae viatu vinavyolingana na ile spidi inayokuja. Kama utavaa viatu makubwa, hutaweza kukimbia, hutaweza kutembea na kasi ya uamsho unaokuja, utaachwa nyuma. Hiyo ni siku ya pili. Haleluya. Siku ya tatu inakuja, anasema Bwana. Siku ya tatu. Oh, haleluya. Siku ya tatu ni siku ambayo sasa unasimama mbele za Bwana, unatembea kama mtu wa Mungu aliyepata kibali kikubwa mbele ya Bwana. Unatembea mapepo na majini, wala huna sababu ya kusemezana nazo, kwa sababu unatembea kama Mungu. Sema mjui kwamba nyinyi ni miungu midogo. Haleluya. Haleluya. Bwana ameandaa vitu visivyokuwa vya kawaida, nasema kwa ajili ya kanisa. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Nasema lazima tujiandae, wakati ni mdogo sana. Kasi ya uamsho unaokuja ni kubwa sana. Lazima ujiandae. Vua maviatu yako hayo, sio saizi yako. Umevaa jigauni sio saizi yako, maana ni la kidunia hilo. Koti ulilovaa ni kubwa na ni zito, sio lako. Vua, nasema katika jina la Yesu. Vua maviatu katika jina la Yesu. Uvae, haleluya. Nasema vaeni silaha zote za Bwana mpate kuzishinda hila za mwovu Shetani. Ni wakati wa kujiandaa. Vua ya kizamani, vua uliobandikwa ya fashion za kidunia, vua hayo ya mifumo ya kidunia. Sasa mwambie, nataka kutembea katika mfumo wa kimungu, nataka kutembea katika mfumo wa Yesu, nataka kutembea katika mfumo wa kimbingu, sio wa kidunia hii. Leo watu wakisema, vyuma vimekaza, vyuma vimekaza, vinakukaza kweli kweli. Hiyo ndio mifumo ya kidunia. Yes, hiyo ndio mifumo ya kidunia. Wakisema, sio hali ngumu, na hali ngumu. Kaza baba, itakuwa ngumu mara 10 zaidi ya huyo asiyemjua Mungu. Ukikaa katika mifumo ya kimungu, lugha yako pia itabadilika. Nasema itabadilika. Utakaposema neno lina nguvu. Haleluya. Haleluya. Kuna kipindi nilikuwa naogopa hata kusema. Sababu nikisema linatokea. Siku moja nilikutana na kijana mmoja nikamshuhudia habari za Yesu njiani. Akakubali kumwamini Yesu. Nikamuuliza anaishi wapi, anaishi hapo. Ilikuwa jirani ninapokaa. Nilipokwenda kesho yake kumtia moyo akaniambia, bro, kwanza Mungu hayupo. Ila kuna anakuambia kuna Mungu. Huyu jana akakubali tena barabarani nikamfundisha sala ya toba. Leo ananiambia Mungu hayupo. Nikamwambia, are you serious? Akasema ndio, I'm serious. Kani hivi unataka nikuthibitishe kwamba Mungu yupo? Hasira ilinipanda. Saa nyingine tunapoongea tuangalie. Haleluya. Hasira ya kimungu ilinipanda, nikamwambia sasa sikiliza. Nataka kukuthibitisha kwamba huyo Mungu ambaye ni habari zake kupitia Yesu mwana wake alikuwa msalabani, atakuthibitishia kwamba yeye ni Mungu. Uko tayari? Sema niko tayari. Nikamwambia nipe mkono. Akanipa mkono. Sikujua jinsi ya kuomba, nikasema ee Mungu wa mbinguni, ulinituma kama mtumwa wako. Sasa huyu ndugu yangu leo amegeuka tena, ile ni U-turn huko kabisa. Naomba Baba umthibitishia kwamba wewe ni Mungu uliye hai na Yesu ni mwana wako leo hii katika jina la Yesu. Nikamwambia kwa heri. Kaondoka. Unajua kilichotokea? Mungu anisaidie kweli, si kwa dhambi. Lakini sio dhambi. Ni neno nililolitoa. Nimeondoka usiku ule, mambo yaliharibika yule kijana.